Si unanijua unaniita chawa? Sasa acheni mimi nikafanye uchawa, nyie mpate maendeleo. Ina ubaya gani? Wanajifanya wasomi lakini hawana idea ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Wanaahidi vitu vikubwa vinawashinda kutekeleza. Hivi vitu vidogo niachieni mimi baba la baba. Lakini pamoja na yote, nikikutana na mama tamchomekea na hiyo. Mama, kuna masoko ya jioni hapa, ili nisihahe sana, au sio? Akikubali mama, unamjua mtu wa huruma mama. Mama akikubali basi alhamdulillah. Na mimi niwaambieni, kwa mfano kwenye swala la barabara, mama akishasema kwamba nitajenga barabara, nitafuta vumbi jimbo la Kigoma mjini, basi huyo waziri wa ujenzi sitakauka nyuma ya mgongo wake mpaka anipe barabara. Asubuhi niko pale, faili nitalisindikiza kwa miguu kuhakikisha napata barabara, wananchi wangu wafute makorongo. Watu wa Mlole wana makorongo ya kutosha, watu wa kata Kigoma wana makorongo ya kutosha, watu wa Kibirizi wana makorongo ya kutosha. Gungu hakuna barabara. Mungu asaidie Dr. Samia Suluhu Hassan akubali huu mkataba ninaoingia mimi na nyie wa kumrundikia kura, alafu yeye aje atufanyie haya ambayo tunayataka. Kuhusu masoko ya jioni tunakubaliana, nimwambie mama? Tunakubaliana? Basi nashukuruni sana. Nimesikia mama ameshasikia kilio cha watu wakatubuka, na tayari kaishadumbukiza kwenye akaunti zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuwatoa yale maji yaingie chini, yapite chini kwa chini, yakatokezee ziwani. Sasa tusishangilie hilo. Kuna kuaga na shida moja. Wataalamu wetu, serikali inaleta pesa, wao zile pesa wanaona kama ni za kwao, wanazunguka nazo. Kama pesa hizo watapewa download, basi mzee Choma ndugu yangu, naona utanichomea mle ndani. Moja kati ya raha ambazo mtazipata watu wa Kigoma mjini, moja kati ya raha ambazo mtazipata watu wa Kigoma mjini, Baba Levo ana uwezo wa kumfikia mama. Nina uwezo wa kumfikia mama. Kwa hiyo nikiona huku sieleweki, nafika moja kwa moja kwa mama. Mama, nimeenda 1 2 3 hawanielewi, kwa hiyo nimefika na kwako.
Msingi wa umaskini wa Watanzania ni kuaminishwa kwamba maendeleo wataletewa na binadamu mwingine na sio kwamba maendeleo watayapata kwa juhudi zao. Na huu ndio msingi wa siasa za demokrasia na ubepari. Kuiloga akili ya mtu kwamba wewe kaa tulia, nitakuletea maendeleo. Umeona jinsi huyo bwana anavyoongea kwamba yeye atakwenda kwa rais wa nchi, alafu rais wa nchi ndo atayaleta maendeleo katika jimbo lake. Kumbuka yeye ni mojawapo ya zaidi ya watu 300 sijui 200 wa CCM wanaoongea maneno yale yale kwamba nichague mimi nitaleta maendeleo. Yaani Baba Levo wapo kama 300 Tanzania nzima wanaongea lugha hiyo hiyo. Okay, Samia ameshinda uchaguzi, ndio rais wa nchi. Samia anaweza akatekeleza maneno yote aliyoahidi ambayo hao wabunge wake wameahidi? Hapana. Samia anapata wapi pesa? Samia naye atakwenda kwa watu, alafu hao watu watatoa masharti yao, alafu ndo uanze mchakato wa kuangalia kama kuna uwezekano wa kutimiza japo hata 5%. Sijasema 10, nimesema 5% ya ahadi ambazo zitakuwa zimetolewa kwa raia wa Tanzania milioni 65 plus. Ndugu zangu, maendeleo ya Tanzania hayawezi kuja kwa maridhiano ya Chadema na CCM. Maendeleo ya Tanzania hayawezi kuja kwa vyama vya siasa kuelewana ni namna gani vitagawana rasilimali za Watanzania. Watanzania, dunia imeshahama. Sawa eh? Wale waliotuletea hizi siasa kwamba kuna kikundi cha watu kitakuletea maendeleo, kwao hakuna amani. Baada ya zaidi ya miaka 20-30 ya uongo wao, nchi zao ziko kwenye moto, zinawaka moto, literally fire. Ufaransa inawaka moto, Marekani Chicago inawaka moto. Alafu bado tunakubali kusikiliza maneno haya. Alafu angalia strategy ya CCM sasa hivi inadili na watu wenye umaarufu. Kumbuka Kigoma kuna mtu alishinda, lakini wakaona hapana, huyu hawezi kuwa na influence na ushawishi kama huyu. Kwa hiyo ikabidi yule bwana wamfanye walivyomfanya, wakamweka Baba Levo.
Unajua Baba Levo ni nani? Baba Levo ni Zelensky. Wanafikiri Zelensky hakushinda uchaguzi wa Ukraine? Zelensky alishinda uchaguzi wa Ukraine kwa sababu tayari Zelensky alikuwa na umaarufu. Lakini Zelensky haijui siasa. Zelensky haijui dunia. Zelensky ni kama Baba Levo. Zelensky ni sifuri. Angalia alikoifikisha Ukraine. Nisiende kwa Zelensky. What is my point? Point yangu ni kwamba hayo anayoongea Baba Levo yangetakiwa yanafanywa na serikali tendaji ya mkoa wa Kigoma. Jukumu la barabara, miundombinu ya mkoa ni jukumu la serikali ya mkoa. Serikali ya mkoa inapokuwa haina fedha za kutosha, ndio inaifuata serikali kuu. Serikali ya mkoa inatakiwa iwe na kitengo cha ujenzi wa mkoa ambacho hicho kitengo ni JKT ya mkoa wa Kigoma. Hayo ndio yalikuwa maono ya marehemu Nyerere. Nchi ya Tanzania itajengwa na Watanzania. Wewe unatuhubiria kwamba utatuletea maendeleo Kigoma kwa kwenda kuongea na Mama Samia. Mama Samia atawasikiliza wabunge wangapi awapelekee hayo maendeleo? Sio sisi wana Kigoma wenyewe tutapambana kwa juhudi zetu na miundombinu yetu na rasilimali zetu zilizo ndani ya mkoa wa Kigoma, tuzichume, tuziuze, tuokote kodi, tujenge barabara zetu, kwa sababu rasilimali zote za nchi ya Tanzania zinamilikiwa na rais. Kodi yote ya mikoa yote ya Tanzania inaokotwa, inapelekwa kwa rais. Hii pesa ikishafika kwa rais, ndio rais anaamua hii irudi au isirudi. That is the set, that's the kind of politics which is running in our country. Hela inakusanywa Tanzania nzima, inafika central government. Sasa central government ndio inaamua hii irudi au isirudi, kitu ambacho kwa wenzetu wenye akili hawana huo ujinga. Central government inatakiwa ipunguziwe majukumu. Kama itakuwa inadili na masuala ya mishahara ya national civil servants, masuala ya maendeleo ya regional government yaachiwe regional government. Regional inatakiwa iwekewe kiwango bana. Regional ikikusanya pasenti hii ni ya central, pasenti hii ni ya kwako. Na wewe regional unavyofeli unatufuata sisi central, tunajua tuchukue katika wapi tukupe. Kwa staili hiyo Tanzania tungekuwa mbali sana. Lakini kama kikundi cha watu kinakusanya pesa nzima ya Watanzania alafu kinaiangalia, hii sirudi, hii ya kwetu ya kupari. Men, hakuna individual aishie katika sayari ya dunia yetu anaweza akakuletea maendeleo. Maendeleo utayapata mwenyewe. Sote tunakumbuka matusi ya Diamond Platnumz. Fanyeni kazi, hakuna atakayewaletea maendeleo. Ni kweli tunajua maendeleo tutayapata kwa kufanya kazi. Shida ni kwamba tunafanya kazi, jasho letu linachukuliwa na watu, alafu hao watu hawaleti maendeleo. Sasa inabidi tuandike muswada kwamba tukifanya kazi, jasho letu tutalitumia wenyewe kwa kuleta maendeleo katika sehemu zetu. Diamond ameongea vile, lakini hajui dunia inavyoendeshwa. Diamond anawekewa pesa na kina Coca-Cola na kina Airtel, hajui hata zinatokaga wapi. Tunaishi katika dunia ukiwa na hela unaonekana una akili, na aliye na akili hana pesa anaonekana ni mjinga. Ni dunia imetengeneza huo mfumo. Baba Levo ana gorofa, anaonekana ana akili, si ndio manake? Watanzania, maendeleo yetu sisi Watanzania hayawezi kuletwa kwa maridhiano ya CCM na vyama pinzani. Inabidi tubadilishe kabisa the whole system, kwamba maendeleo ya Watanzania yatapiganiwa na Watanzania wenyewe, aka badilisha mfumo wa uendeshaji wa nchi. Watanzania, tusiyasahau matusi ya Diamond Platnumz. Tuwe tunaikumbusha serikali, tunataka tufanye kazi, tuendeleze miji yetu kwa kumiliki rasilimali zetu, tuzivune, tuziuze, tujenge nchi yetu. Sio kikundi cha watu kinamiliki rasilimali zetu. Wana Kigoma, Baba Levo hawezi kujenga barabara za Kigoma. Barabara za Kigoma zitajengwa na wana Kigoma wenyewe wenye mamlaka ya kuvuna rasilimali zao za Kigoma, kuokota kodi yao ya Kigoma, kuwa na kitengo cha ujenzi ambacho kitakuwa ndo JKT yao, kitaijenga Kigoma. Wana Kigoma, elimikeni, msiwe wasomi.